Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila atatua migogoro kati ya wafanyabiashara eneo la Manzese na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Serikali yatangaza kuanza kutoa toleo la kwanza la sheria zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwezi Agosti. Na katika habari za kimataifa, Wapalestina 59 wauawa kutokana na mashambulizi ya Israel. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie mkoani Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amemaliza mgogoro wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Manzese na halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambao umetokana na wafanyabiashara hao kushindwa kulipa ushuru wa huduma, yani service levy, ambao ulisababisha kufunga maduka. Taarifa zaidi tuungane naye Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na wafanyabiashara wa eneo la Manzese, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amesema serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia inatambua na kuthamini uwepo wa wafanyabiashara na kwamba itaendelea kuweka mazingira rafiki ya kufanya biashara, na kusisitiza kuwa kwa kuwa ushuru wa huduma uko kisheria, ni vigumu kubadili takwa hilo la kisheria. Chalamila amewataka wafanyabiashara hao kuandika maelezo ya kuomba kupewa muda wa kukamilisha deni wanalodaiwa ili timu ya wataalamu wa biashara ione namna bora ya wafanyabiashara hao watakavyoweza kulipa deni lao bila kuathiri biashara.
Tumefikia mahitimisho kwamba kwa sababu biashara si jambo la kikundi cha watu, kwa kuwa biashara ni jambo la mtu mmoja mmoja, halmashauri au kwa maana manispaa ya Ubungo itakuwa on kuanzia Jumatatu, ili sasa kila mmoja alichoandikiwa aweze kukiandikia maelezo kwamba deni hili ni kubwa, sababu ni hizi, na kwamba mimi kama mfanyabiashara nitakuwa tayari kulipa deni hili, lakini kwa modalite hii. Kwa maana kwamba mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tumeruhusu kwamba ni vizuri ushuru huu kwa ile pesa ambayo mtu anapaswa kulipa, anaweza akapeleka maombi ya kuomba angalau kulipa hata kwa miezi 6, kwa miezi 3, kwa miezi 4, kwa miezi 10, kulingana sasa na namna deni lake lilivyo. Lakini jambo la pili lilikuwa ni maombi kwamba wapo baadhi ya wafanyabiashara waliokamatwa na kupelekwa mahakamani na wengine wana demand notes kwa ajili ya kulaunch masuala haya ya mahakama. Kwa hiyo wameomba pia hayo nayo kama inawezekana tutoke huko tukae mezani ili tuweze kuyamaliza. Hilo limekubalika, na kwamba limekubalika kwa masharti kwamba kila mfanyabiashara yeye mwenyewe kwa moyo wake, kwa miguu yake, kwa mikono yake aandike hayo maelezo kwenda kwa mkurugenzi, then jopo la wataalamu wa mambo ya fedha watakaa, kwa sababu mwisho wa siku, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kumsaidia mfanyabiashara kuwa mfanyabiashara anayechangia pato, anayechangia maendeleo ya taifa lake, lakini mfanyabiashara mwenye nia njema taifa lake.
Aidha, Chalamila amekemea tabia ya wanaharakati kwenye biashara na kusema kuwa migomo haina tija kwenye biashara. Itakumbukwa kuwa katika siku za hivi karibuni wafanyabiashara wa maduka eneo la Manzese waligoma kufungua maduka yao wakilalamikia baadhi ya wafanyabiashara wenzao kukamatwa kwa sababu ya kudaiwa service levy, huku pia wakiomba serikali kuwa na mifumo rafiki ya kodi hiyo.
Alikuwepo mkuu wa wilaya ya Ubungo, ambapo tulipoongea naye alisimamisha zoezi la kukamata wafanyabiashara mpaka mazungumzo yafanyike, lakini haikuwa hivyo. Wafanyabiashara wamekamatwa na wamepelekwa mahakamani. Ombi letu kwa serikali kuu na kwa Mama Samia, serikali yako ni sikivu, tunaomba usikie kilio chetu wanawake ambao tumekuwa tunyanyasika na swala la service levy muda mrefu. Wanawake sisi tunanyanyasika, tuna mikopo benki, tunanyanyasika, tunahitaji tufanye biashara kwa amani kama Rais alivyosema kwamba viongozi wawasaidie wafanyabiashara kodi rafiki ambayo haimuumizi mwananchi au haimuumizi mfanyabiashara, na amesema hataki kodi ya wizi.
Tulishakubaliana na serikali kwamba tuangalie uhalali wa yale madeni, lakini badala yake wamekuja kuchomoa watu mmoja mmoja, wanapeleka mahakamani, tena kwa wakitumia mabaunsa ambao bahati mbaya wanawatisha katika hali ambayo watu wanaogopa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufungua maduka mpaka wale wenzetu waachiliwe kwanza, na wewe una masharti ambayo ya Kuanza kuendelea mazungumzo.
Mgomo huo umemalizika rasmi baada ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila kufika na kuzungumza na wafanyabiashara hao, ambapo ametoa maelekezo kwa pande zote mbili za wafanyabiashara na wataalamu kutoka manispaa ya Ubungo.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Serikali imetangaza kuwa kuanzia mwezi Agosti mwaka huu itaanza kutoa toleo la kwanza la sheria zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilolenga kuwawezesha wananchi wa makundi yote kuelewa sheria kwa urahisi. Ellen Manyango ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, mwandishi mkuu wa sheria Unarius Njole amesema kuwa ofisi yake imefanya mabadiliko makubwa kwa lengo la kuhakikisha sheria zinakuwa na lugha rahisi zinazotekelezeka na zinazowafikia wananchi kwa ufanisi zaidi. Amebainisha kuwa kazi kubwa imefanyika ya kurekebisha sheria mbalimbali kwa kuzikusanya pamoja na kuondoa toleo la zamani na kuingiza marekebisho yanayozingatia hali halisi ya sasa. Aidha, serikali ipo katika hatua za awali za kutengeneza mfumo wa kisheria wa kusimamia matumizi ya akili mnembe AI, ambapo sheria maalumu zitatungwa baada ya maandalizi kukamilika.
Serikali inafanya kazi kubwa kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa sheria kwa ajili ya kusimamia masuala ya AI, Artificial Intelligence, ambayo mwisho wa siku yakiwa tayari tutayaandalia sheria mahususi. Kwa zoezi hili la urekebu ni lenyewe kama nilivyosema ni mahususi kwa ajili ya kuzikusanya sheria ambazo zimeshatungwa, lakini mfumo mahususi kwa ajili ya masuala ya AI unafanyiwa kazi na serikali, na pale utakapokuwa upo tayari utaandaliwa mswada wake na mwisho wa siku itakuja kuwa sheria. Lakini ni moja ya maeneo ambayo serikali imeya impress na itayawekea utaratibu wa kisheria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za serikali na huduma za kisheria pia zinafaidika na hiyo huduma ya AI.
Kwa upande wake, mwandishi mkuu msaidizi wa sheria Rehema Katuga amesema kuwa sheria mpya zinazorekebishwa zimeanza rasmi kutumika kuanzia Julai mosi mwaka huu na sheria za zamani hazitatumika tena, hatua inayolenga kuongeza uwazi, haki na uelewa wa sheria kwa wananchi wote.
Asante sana Ellen kwa taarifa hiyo. Wakala wa nishati vijijini REA umebainisha kuwa wananchi wameitika wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika matumizi ya nishati safi ya kupikia katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Hayo yamesemwa na afisa upimaji mwandamizi kutoka REA Hussein Shamdasi alipozungumza na vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa tathmini ya ushiriki wa wakala katika maonyesho hayo. Amebainisha kuwa zaidi ya majiko banifu 100, majiko yanayotumia mionzi ya sumaku umeme 450, pressure cooker 25 na majiko yanayotumia tungamo taka 10 yaliyouzwa katika kipindi cha maonyesho.
Sisi kama wakala wa nishati vijijini tunachokifanya ni kwamba tutahakikisha pamoja na hili tunalolifanya, hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashiriki katika maonesho mbalimbali ya Sabasaba, Nane Nane na maonesho ya wiki ya utumishi wa umma kwa ajili ya kuendelea kutoa hamasa na kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kutumia nishati safi ya kupikia.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania, Dr. Mboni Ruzegea, amesema zaidi ya watu 9700 kutoka makundi mbalimbali wamepata huduma zinazotolewa na bodi hiyo kote nchini. Akizungumza kuhusu majukumu ya bodi katika kilele cha maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, Dr. Ruzegea amesema sheria ya kuanzishwa kwa bodi inawataka kusimamia maktaba zote nchini, ambapo wamekuwa wakitoa huduma za utafiti na ushauri kuhusu namna bora ya kuanzisha na kuendeleza maktaba.
Tunakwenda kujenga soko la ndani la vitabu. Kwa hiyo bodi kwa mwaka uliopita umenunua machapisho kwa maana ya vitabu vya waandishi wa ndani vilivyoandikwa na waandishi wa ndani. Tumeenda kupitia mifumo yetu ya manunuzi ya serikali, tumepata vitabu ambavyo vitabu hivyo sasa Tunavinunua na hili ni zoezi endelevu, na hata mwaka huu wa fedha wa 25/26 tunayo pesa kwa ajili ya kuendelea kununua vitabu kutoka kwa wachapishaji wa ndani. Na hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwanza tunakuza soko la vitabu la ndani. Kwa hiyo utaona kwamba uchumi wa hawa waandishi utakuwa, lakini uchumi wa taifa eventually utakuwa. Lakini na sisi maana yake nini katika upande wa bodi yetu? Maana yake ni kwamba maarifa yatazidi kuenezwa zaidi. Kwa hiyo watu wamepata hamu sasa, tulikuwa soko letu, soko la vitabu liko chini, vitabu vyetu havinunuliwi, tunaandika, wengine wamekata tamaa, wanaandika lakini vitabu hawajui wafanyeje, wataviuza wapi.
Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania ni taasisi inayochochea maendeleo ya elimu kwa kuhakikisha jamii inapata fursa ya kusoma, kufanya utafiti na kujifunza katika mazingira bora ya maktaba.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Ruvuma kimetoa ufafanuzi kuhusu taarifa zinazosambaa na kupotosha umma juu ya madai ya kukatwa kwa majina ya watiania walioomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba katika ngazi za udiwani na ubunge. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane naye Innocent Oromo kwa undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza hii leo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Mohamed Ali amewataka wanachama wa chama hicho kupuuza taarifa hizo, akieleza kuwa si sahihi. Ali amesema kuwa katika ngazi zote za mchakato wa kuwajadili watiania kuanzia ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa, vikao vilivyofanyika havina mamlaka ya kukata majina ya wagombea, bali vina jukumu la kupendekeza majina hayo kwa kutoa alama na mapendekezo kwa ngazi ya juu zaidi ya chama.
Kumekuwa na tetesi kwamba nimekatwa katani, nimekatwa wilayani, nimekatwa mkoani. Hakuna kikao cha mkoa, cha wilaya, cha kata ambacho kina uwezo wa kumkata mtu. Watu wote wanaopendekezwa wanapelekwa, na hata yule unayemuona hafai basi naye unampendekeza kwamba huyu tunaona labda ana alama kadhaa, inategemea na alama ipi ambayo unaweza ukampatia, lakini unapeleka. Kwa hiyo hapa bado hakujawa na mchakato wa kukata mtu.
Katika hatua nyingine, amewataka wanachama wote waliojitokeza kuwania nafasi za ubunge na udiwani mkoani Ruvuma kuwa watulivu na kuendelea kuwa na subira wakati mchakato wa kuwachuja na kuwateua wagombea rasmi ukiendelea.
Na mimi niwaombe sana wana CCM wagombea ambao wamechukua fomu wawe watulivu. Sasa hivi kumekuwa na dili la watu walaghai huko barabarani, huko mitaani, wanamwambia bwana, wewe jina lako umekatwa, lakini ngoja tukazungumze na mtu pale wilayani, linaweza likarudishwa. Mapendekezo wilayani yalishatoka, yako mkoani. Hata ukifanya nini wilayani hawezi kubadilisha kitu. Wagombea wasipoteze fedha zao, wasifanye hila za kwamba kuna mtu atakusaidia, kuna mtu atanisaidia pale mkoani. Mkoani vikao vimemaliza na tunasubiri utaratibu wa kutangaza wale madiwani ambao watapata nafasi, wanachama watakaopata nafasi ya kugombea kura za maoni kwa nafasi ya udiwani, tuwatangaze. Yote haya kwenye ngazi ya ubunge, tukishachakata sisi yanapelekwa taifani.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Katika jitihada za kuwaboreshea walimu huduma, benki ya NMB imewahakikishia itaendelea kuwa mshirika wa karibu wa kundi hilo kutokana na mchango wao katika jamii na uaminifu wao kama wateja wa huduma za kibenki katika benki hiyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Masha kutoka Mwanza.
Akizungumza katika hafla fupi iliyohusisha michezo na mazoezi ya pamoja kwa lengo la kuimarisha afya na kuwaunganisha walimu katika mazingira ya kijamii nje ya majukumu yao ya kila siku, meneja wa NMB kanda ya Ziwa Bi Faraja Ngingo amesema kuwa benki hiyo imejipanga kuwahudumia walimu kwa ufanisi kwa kuwapatia huduma bora katika matawi yote nchini.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawahudumia walimu wetu kwa kadiri ambavyo tutaweza kuhakikisha kwamba walimu wetu mnapata huduma nzuri popote pale mnapokuwepo kwenye matawi yetu yote, ambapo kwa sasa tuna matawi karibia 240 kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaahidi kabisa kwamba tawi lolote ukienda, mwalimu, tunakuahidi kabisa kwamba utapata huduma nzuri, kwa sababu sisi kama benki ya NMB tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma nzuri kwa Watanzania wote tunaowahudumia, lakini pia na walimu wote ambao tuko nao benki ya NMB.
Kwa upande wake, afisa elimu sekondari manispaa ya Ilemela Redempta Kibiki amesema walimu wapo tayari kuendelea kushirikiana na benki ya NMB katika shughuli zote za kifedha, huku akiiomba benki hiyo kuendelea kubuni huduma mbalimbali zitakazosaidia kupunguza changamoto za kifedha zinazowakabili walimu.
Naomba sana na NMB msiwaangushe walimu wangu wanapokuja kupata huduma kwenu, muendelee kuwajali, kuwathamini, kuona thamani yao. Wanapofika NMB mwalimu ujue kweli ni mwalimu amekuja. Lakini pia na sisi walimu, NMB ni benki yetu. Product nyingi za NMB tunazifahamu, wanatupa mikopo ya aina mbalimbali, wanatuthamini, basi tuendelee kuthaminiana.
Nao baadhi ya walimu walioshiriki katika tukio hilo wameipongeza benki ya NMB kwa kuonyesha kujali na kuthamini mchango wao katika jamii, huku wakiomba kuendelea kuandaa matamasha na shughuli mbalimbali za kijamii zinazowahusisha walimu.
Tumefanya mazoezi pamoja, nimepata nafasi ya kufanya jogging na kuweka mwili wangu sawa kiafya. Kwa hiyo naishukuru sana NMB. Kitu kikubwa ambacho nimekifurahia zaidi ni kwamba unaweza kupata huduma hizi za NMB bila kufika tawi lolote la NMB.
Tumepata mazoezi aina mbalimbali, maana kama walimu mnavyofahamu, muda wote tuko huko mashuleni, hatupati nafasi kama hizi ambazo ni fursa kwetu. Tumeshiriki katika mazoezi aina mbalimbali, tumepata mazoezi, tunajua mazoezi ni afya. Vile vile tumepata elimu kuhusiana na matumizi ya NMB.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Benki ya CRDB imezindua msimu wa 6 wa CRDB Bank International Marathon na kutangaza zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 100 ya zile zitakazotolewa na wadhamini mbalimbali wa mbio hizo za kimataifa. Ellen Manyangu anayo taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, afisa mkuu wa fedha benki ya CRDB Frederick Nchekanabo amesema katika awamu zote tano za CRDB International Marathon wanajivunia kuona zimekuwa chanzo cha tabasamu kwa jamii ya Watanzania zenye changamoto mbalimbali ikiwamo watoto wenye matatizo ya afya ya moyo, wamama wenye ujauzito hatarishi, kusaidia kuinua vipaji vya vijana kwenye riadha pamoja na kujenga kituo cha mawasiliano call center kwenye hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam.
Na kwa mwaka huu tunapotimiza miaka 30 ya uwepo wetu kama benki, hatuna zawadi bora ya kutoa kwa jamii mbali na kuendeleza kasi isambazayo tabasamu, ile kasi inayogusa mioyo ya watu wetu na jamii zetu. Kauli mbiu ya mwaka huu kama nilivyosema ni tabasamu la kumoyo. Inabeba maana kubwa sana kuhusu kugusa maisha ya watu. Na sisi kama CRDB, kauli mbiu yetu ni kugusa maisha ya kila mmoja na kuacha alama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Foundation ambao ndio waandaaji wa mbio hizo za kimataifa, Tuli Esther Mwambapa, ameendelea kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kushiriki marathoni hizo zinazotarajiwa kufanyika katikati ya mwezi ujao.
Kwa mwaka huu wa 2025 tumeandaa jumla ya zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 100 kwa washindi katika mbio mbalimbali. Kwa professional learners, mi nasema kazi kwenu, kwa sababu bado zile zawadi za Sanlam zitakuwepo, zawadi za Alliance zitakuwepo, na kama mnavyofahamu bado kuna nafasi ya kuwapeleka watu kushiriki zile mbio za kimataifa Afrika Kusini kule Cape Town. Kujisajili kwako ndio tiketi yako kuelekea ushindi na zawadi nono zilizotengwa. Lakini pia mbio hizi ni sehemu ya Family Day. Waleteni watoto, wasajilini wote, tujenge afya, tuondokane na yale magonjwa ambayo ni nasema ya ugonjwa uzembe ambao sio ya kuambukiza. Tuwajenge watoto wetu kupenda michezo na kujenga afya zao.
Katika uzinduzi wa CRDB Bank Marathon msimu wa 6, jumla ya watu 30 wamekimbia mbio za kupokezana vijiti, ambapo kila mmoja amekimbia kilomita 1, ikiwa ni ishara ya kuonyesha mbio za mwaka huu zinakwenda pamoja na maadhimisho ya miaka 30 toka kuanzishwa kwa benki ya CRDB.
Asante sana Ellen Manyangu kwa taarifa hiyo.
Inaweza kuonekana kama maigizo, lakini la hasha. Hii ni simulizi inayohusu mtoto anayedaiwa kufariki dunia akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 4, lakini sasa ameonekana hai takriban miaka 10 baada ya kuzikwa. Joel Maduka ana undani wa tukio hilo.
Mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Mashaka Kasimu ni mkazi wa kijiji cha Nyarubanga, kata ya Rwezela, wilayani Geita. Inadaiwa kuwa alifariki mwaka 2015 kutokana na homa kali na familia yake ilimzika rasmi kijijini humo. Safari ya kufuatilia tukio hili imenichukua zaidi ya saa 5 kutoka Geita mjini hadi kijiji cha Nyarubanga, nikipita barabara za vumbi kwa usafiri wa pikipiki nikiwa na lengo la kuwaletea simulizi hii ambayo sasa imekuwa gumzo kwa wakazi wa eneo hilo. Kasim Lutamla anayedaiwa kuwa ni baba mzazi wa Mashaka anasimulia kuwa siku ya tukio hilo mwaka 2015 mkewe alikuwa safarini msibani. Wakati huo mtoto alipatwa na homa kali na kufariki dunia akiwa nyumbani.
Basi aliamka mke wangu kwenda kwenye kilio cha shangazi yake. Baada ya kufika huko, mtoto huyu aliamkiwa huko ugonjwa, na baada ya kufika huko alilala kama siku moja. Hiyo siku ya kufika tu ugonjwa umeanza kama saa 10, kwenye saa 4 mtoto akawa ametoka duniani. Baada ya hapo akaanza sasa kukaangalia, akakaangalia, mwisho wake akamuita yule baba, baba, hebu nipe hapa tochi. Akaleta tochi, na baada ya tochi akaja akakamulika sasa, akawa amekajua kabisa kwamba huyu ndio mwenyewe mtoto wangu. Nikaja nikamuuliza, wewe ni nini kinakuuliza hapa? Wewe mtoto wetu amerudi, unamtambua kabisa? Ni kweli? Una uhakika? Ni kweli kabisa.
Lakini je, wananchi wa kijiji cha Nyarubanga wanasemaje kuhusu tukio hilo lisilokuwa la kawaida?
Hatuwezi tukaelewa kwamba imekuwa kwaje mpaka huyu mtoto akatokea. Unaona? Kwa maana hiyo hata kile kipindi yule mtoto alifariki, mchungaji alikuja hapa akaja akaombea ile nani lake ile na ule msiba wake, tuliongea, tulikesha hapa na mchungaji Magazi. Sasa tulikuwa na imani tu ya kwamba yule mtoto amefariki. Sasa hili limekuwa ni jambo geni kuliona.
Ili tukio tumelipokea kwa majonzi, ila sasa majonzi sana hayapo, maana mtu kakuwa amepatikana kidogo, tunashukuru na Mungu amejalia, maana wale wenzetu wale wataalamu nafikiri Mungu amewashinda nguvu, ikabidi wamrudishe kwa mzazi wake.
Ili kupata picha halisi, nilitembelea ofisi ya serikali ya kijiji na kuzungumza na Bahati Fungameza, mtendaji wa kijiji cha Nyarubanga. Alithibitisha kuwa tukio hilo limeishtua serikali ya kijiji na kwamba hatua za haraka zimechukuliwa kuhakikisha mtoto huyo anakuwa katika mazingira salama huku uchunguzi ukiendelea.
Mimi nikapata taarifa hizo na nikashuhudia mama alivyosema kwamba huyu ni mtoto mfahamu kulingana na sura ya watoto wake wanafanana. Mimi nikachukua maelezo hayo.
Hatua zipi sasa ambazo mmezichukua kama serikali ya kijiji baada ya tukio hilo?
Kwa sasa nafikiri bado hatujachukua hatua yoyote, bado tunasubiri utaratibu wa serikali, maana yule mtoto amechukuliwa kwenda serikalini kwenda kuchukua sampuli ya damu ya mama yake.
Je, ni kweli Mashaka alifariki miaka 10 iliyopita? Amefufuka au kuna mtu mahali anaficha ukweli kuhusu maisha ya mtoto huyo? Ni maswali mengi yanayoendelea kuzungumzwa hewani huku wakazi wa kijiji wakisubiri majibu kutoka kwa mamlaka. Lakini kwa sasa kijiji cha Nyarubanga kimegeuka kuwa kitovu cha simulizi ya ajabu, simulizi ya mtoto aliyerudi kutoka kaburini.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Palestina 59 wauawa kutokana na mashambulizi ya Israel.